Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tukisoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, lipo neno tunalisoma kama shahnau. Neno shahnau linatafsiriwa na wanazuoni kwamba imtalaa qalbuhu bishahnai ay biladawati walbaghdai walhiqdi, kwamba kaujaza moyo wake uadui, chuki na hasad, kwa maana kati yake yeye na ndugu yake Muislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kunako tabia kama hii pale aliposema tu'radu a'malu nnasi fi kulli jumu'atin marrataini yawma al-ithnaini wa yawma al-khamis, kwamba amali za watu huwekwa wazi mara mbili kwa wiki, ambayo ni siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Fayughfaru likulli mu'minin illa 'abdan bainahu wa baina akhihi shahnau, husamehewa kila muumini isipokuwa mja aliyekuwa na uhasama baina yake na ndugu yake Muislamu. Fayuqal andhiru hadhaini hatta yastaliha, husemwa wangojeeni hawa hadi watakapopatana. Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim na Imamu Malik na Abu Dawud. Hadithi hii inatufundisha kwamba katika maisha tunayoyaishi tuchunge sana, hasa pale tunapoamiliana na watu, kutopishana kikauli au kwa maneno na kupelekea kuwa na uhasama kati yetu sisi wenyewe, kwani hali kama hiyo ya uhasama au chuki na uadui itatupelekea kutosamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia maisha hayatokuwa mazuri, utakuwa unaishi kwa mashaka na wasiwasi mkubwa kwa sababu ya uadui uliokuwa nao na ndugu zako Waislamu. Lakini baya zaidi ni kutokusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo yatupasa pale tunapoamiliana na watu, iwe ni kazini, sokoni, maofisini na sehemu zingine, tuishi nao kwa wema na kuamiliana nao kwa uzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa katika waja wake waliokuwa wema, wenye kusikiza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wassalamu alaikum.